Wakunga yale.
Kunifunga.
Kitaalamu ipoje sasa?
Adela, hiyo wakunga anasema.
Mwanamke akitaka kujifungua, akitoka kujifungua kitaalamu ipoje?
Turudi kwa wakunga hiyo kufunga.
Anatakiwa afunge. Hii ni elimu jamani, kuna watu hawaelewi, tunawapa kule watu watazamaji.
Huyu dokta wa uzazi amesema wakunga wala wakuzalisha mimi ndo nitamleta.
Huyu daktari wa uzazi.
Usimtishe mtu.
Huyu tu atakuwa hataki tumbo.
Ah, huyu hataki tumbo. Mimi mwenyewe nimemuona kwa sababu anaelezea unatakiwa ufungeje.
Huyu hataki tumbo.
Jamani, vionjo kwa watazamaji wetu
Ewa.
Sasa tunatamani kujua ni vyakula vipi ambavyo tunatakiwa tutumie kwa wanawake ili tusaidie hata uzazi.
wako sawa.
Hata wanaume si pia wanahusika na uzazi nice. Yes.
Vyakula vipi tunatakiwa tutumie ili kidogo tupunguze hii changamoto ya uzazi.
Kwa kweli vipo vyakula vingi vya kutumia. Tunatakiwa tutumie vitamins, tunatakiwa tutumie madini, tunatakiwa tutumie vyakula ambavyo ni natural.
Mm.
Tukirudi kwenye vitamins pamoja na madini, tupate huko jamii ya mimea, mboga mboga huko choroko, mbaazi, maharagwe.
Mm.
Tukianza saizi kuambiana hapa nyumba ngapi zina choroko huko ndani, ni changamoto.
Mm.
Changamoto.
Kunde tumeweka store kweli?
Mm.
Kwa kweli mimi nililima.
Lakini alafu dokta, mimi kwenye chakula hapo naonaga watu wengi akimkuta kijana anakula Dar es Salaam pia, hapa Dar es Salaam pana vitu. Kuna mtu akimkuta kijana anakula karanga, anakula nazi, wanasema vibusta, wanaviita vibusta eh.
Anakwambia
Vibusta
Maneno hayo.
Ehe,
ya miwa
hayo maneno ya mtaani sasa.
vibusta ehe, anakula nazi, karanga au akila karanga mbichi tu, ah jamaa vipi, wanaweza kumcheka.
na nazi zile
Sasa hiyo pia inachangia watu kutokula vyakula vya asili.
vya asili kurudisha nguvu.
Ehe. Eh.
Okay, nirudi hapo hapo kwenye afya.
Mm.
Shirika la Afya Duniani linasema ili mtu awe na afya bora, tunahitaji kuwa na majukumu.
Mm. WHO eh. Mm.
Tunahitaji kuwa na majukumu tu matatu ya msingi.
Mm.
Ufanye mazoezi, upate lishe bora, upate kupata usingizi ambao ni mzuri.
Mm. Mm. Mm.
Okay.
Ulale kuanzia saa 6 mpaka 8.
Lakini kwenye vyakula
Kwa hiyo tunarudi tu hapo kwenye lishe.
mm.
Lishe nani, Shirika la Afya Duniani linasema tunahitaji kula kwa mfumo wa pembe tatu.
Mm. Mm.
Okay.
Pembe tatu ile, sasa hapa siwezi kuchora. Ningeweza kuwachora. Kwa hiyo ile pembe tatu, ule mfumo tunaambiwa kwa asilimia ndogo sana tunahitaji kupata sukari pamoja na mafuta. Asilimia ndogo sana kwa siku. Na hiyo ndogo sana imetolewa tu mfano ni kijiko kimoja cha sukari na kijiko kimoja cha mafuta.
Mm. Mm.
Wewe kuweza nyumbani kwako?
Hamna kuweza mama.
Hawezi. Mm. Mm. Vyakula vya asili.
Haya, asilimia ndogo tena kabisa unahitaji kupata protini.
Mm.
Protini ambayo inashauriwa sana hapo ni jamii ya mimea, ndio imerudi mikunde, choroko, maharagwe.
Hapo choroko mimi mara mwisho kula sikumbuki wala sielewi.
Choroko.
Na ikitokea umepata.
Ila kunde mimi nimekula sana.
Kunde. Ah, kwa sababu ya maisha huku.
Nimelima mwenyewe. Nimelima.
Maanake ukila kunde watu wanaona kama maisha yamekupita.
Kwa kweli nililima mwenyewe.
Kumbe unakula afya, ni afya.
Kwa hiyo tunahitaji kupata hizo jamii ya protini. Lakini ikitokea kwenye nyama tunahitaji
Basi wale wenzetu na
Kwa kweli.
kupata nyama nyeupe. Nyama nyeupe tukiwa na maana gani? Samaki pamoja na nini?
kitimoto.
Na kuku.
Na kuku.
Kitimoto.
Timoto, unaona sasa?
Sungura.
Nilijua utapinga, nilijua utapinga.
Sungura, hizo ndo nyama nini? Nyama nyeupe.
Nyeupe. Ndio natakiwa tule hizo.
Na ikitokea umepata nyama nyekundu, kula kwa kiwango kidogo.
Kidogo.
Nyama nyekundu kama ya ng'ombe.
Ya ng'ombe, ya mbuzi,
Nyama ya ng'ombe. Na hizo
Na hiyo
kondoo na hiyo kitomoto
zingine zote kula. Yeah.
waita kitimoto sio nzuri kwa kweli.
uliotaja. Kwa kweli.
Amezungumza hapa kitimoto ila sio nzuri.
Tusiitumie kwa sababu
Yaani unaanzaje usiitumie?
sio nzuri, kitimoto sio kizuri. Unajua.
Mimi kwa kweli siwezi kuacha.
He, kidogo.
Kwa hiyo tupate kwa kiwango kidogo sana nyama hiyo nyekundu. Lakini ikitokea tumeambiwa tupate mboga mboga na matunda kwa wingi.
Mm.
Kwenye milo yetu ya chakula tupate mboga mboga na matunda kwa wingi.
Okay.
Tukisema tukija kwenye sahani mboga mboga iwe nyingi pamoja na nini? Na matunda. Watu wengi tukutana nao barabarani, unakutana na mtu ninaumwa, nimeambiwa nile mboga mboga nyingi na matunda.
Mm.
Ukimuuliza mboga mboga zipi?
Mm.
Atakwambia mchicha, spinach, sukuma wiki.
Mm. Mm.
Yaani nilifanya mchanganyiko wangu pale mmoja nikala. Hiyo sio maana ya kula mboga mboga kwa wingi.
Mm.
Na unapoambiwa nenda kale mboga mboga kwa wingi, unaambiwa katafute zile aina au rangi tofauti tofauti za mboga.
Mm.
Kwa hiyo tukienda pale Kisutu tutakutana na hoho la njano, hoho la jekundu, hoho jeupe, hoho la kijani, karoti nyeusi, karoti za papo, karoti nyeupe ziko pale.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Kabeji la kizambarau, kabeji jeupe tunalolijua, brokoli ni nyeupe, brokoli ni za kijani zimejaa pale.
Mm.
Mm.
Hizo ndo aina za nini? Za mboga mboga
Za mboga mboga.
Mm.
ambazo unaambiwa kapate mboga mboga aina 5 mpaka 9 kwenye mlo wako. Na kuja kwenye matunda hivyo, sasa tunawashukuru wauzaji wanatuchanganyia changanyia
Mm.
Mm.
aina tofauti tofauti, kule kuna nyeupe, kuna nyekundu, kuna ya
Hawajakaa nyuma na wenyewe.
Mm.
hivi. Kwa hiyo zile ndo rangi za nini? Za matunda pamoja na mboga mboga ambazo tunahitaji kupata kwenye milo yetu.
Za mboga mboga, matunda, mboga mboga.
Mm.
Kwa hiyo ukiambiwa kama daktari wako ashakwambia kale mboga mboga kwa wingi na ulikula mchicha mnafu na nanili na sukuma wiki, uliongeza tu damu kwa wiki. Yaani damu hapo tukikwambia, ila kinga haiwezi kuwa imepanda.
Mm. Okay.
Kinga itakuwa pale pale. Kwa hiyo tule zile mboga tofauti tofauti zile ili kinga zetu Ziwe juu. Lakini tunarudi kwenye nafaka kamili, tunashauriwa tupate nafaka kamili.
Mm.
Nini nafaka kamili zinatoka wapi? Nafaka kamili tunapata kwenye vyakula ambavyo ni kamili. Ukisema unakula ugali, kula ugali wa dona.
Okay.
Ukisema unakula wali, kula ule mchele wa brown.
Mhm.
Ukisema unakula
Mchele wa brown tena.
Mchele wa brown.
mkate,
Wa brown upoje?
Mhm. Hapo sasa.
Mimi sijawahi kuona mchele wa brown.
tunajuaga ni watu wa kisukari ndo wanakulaga.
Na huyo mkate wa brown ndo naufahamu.
Mkate wa brown, ngano ambayo haijakobolewa.
Wanakulaga watu wenye kisukari. Na ugali wa muhogo ufai kuchanganya.
Hatujaongelea muhogo hapa.
Pale kwenye ngano ambayo haijakobolewa, si kwetu tunazo.
Muhogo wenyewe sasa pia mmeshaloweka, mmeloweka huko mmepata.
Basi yule unga nikamwage.
Unakula tu lakini virutubisho vimeshaisha.
Hakuna.
Kwanza umeshaloweka masiku mangapi? Ukatolewa hapo ukawekwa ukaandikwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia Emi, wewe unatumia unga kutoka nyumbani na mama?
Eh, unakuwa uko vizuri. Yaani unakuwa kule na unakuwa tu miogo inakuwa mikavu na inabondwa bondwa
Unaloweka ule kama kwetu kule.
Unapona lakini tayari ilisha.
hivi inaenda kusagwa na inachanganywa na mahindi na ndo yale kubolewa inakuwa fresh.
Inachanganywa na mahindi yaliyokobolewa.
Mm.
Oh,
Haijakobolewa mahindi yanakuwa hivyo hivyo tu.
hivyo hivyo. Basi vitamini.
Au basi nijipigie makofi.
Eh.
Ujipigie makofi.
Basi ndio maana nina nguvu.
Eh, ni
Kwa kweli.
Sasa kwa hiyo hakuna watu wanaweza wakala kwenye mfumo ule pembe tatu ambayo imesimama.
kweli ana. Mm.
Hamna mtu anayeweza kula. Yaani hayupo hata kama yuko ana hela kiasi gani,
Kuna
Mm.
hawezi kula kwa
Mm.
kwa kweli yote tunamwachia Mungu.
mtindo ule. Kwa hiyo watu wote tumegeuza ile pyramid, tumeifanya miguu chini, miguu juu,
Chini kichwa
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 kichwa chini chini.
chini.
kiko chini. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa tunapata sukari na mafuta kwa siku.
Okay.
Umeshatoka tu hapa, chapati zimekuita, mandazi yamekuita,
Nini chapati chips mda.
Mm.
Mirinda big, Pepsi big
Mm. Kwenye chipsi hapo.
Mm, big.
Mm.
imeshakuita,
Mhm.
Kuku nusu
umeshakula.
Kuku nusu tena kuku broiler.
broiler.
Kuna mtu hapa ameshaagiza chips mayai kutoka hapa anakula.
Mm.
Anaenda kupiga.
Mafuta na sukari tayari hapo, ana lazima tu ataagiza hapo soda.
Lazima kwa sababu utapata
Mm.
Kwa hiyo tunapata
gesi.
Daemi hapo.
sukari na mafuta kwa kiwango kikubwa sana kwa siku.
Kumekucha.
Mm.
Mm.
Lakini tukija kwenye protini pale tunapata pia protini kwa kiwango kikubwa.
Mm.
Kwa kiwango kikubwa. Na protini yenyewe tunayoipata ni ya nyama nyekundu.
Okay.
Ndio kubwa. Kwa hiyo kama huku juu tukila sana kiwango kikubwa cha hizo nanili, tutakutana na changamoto ya nanili hapo, sukari hiyo, ugonjwa wa kisukari, pressure, nanili, mafuta machafu, cholesterol hiyo.
Sasa sema mm. Mm. Mhm.
Tukila sukari na mafuta kwa kiwango kikubwa. Lakini hapa kwenye mboga mboga na kwenye protini tusipata hiyo protini ambayo sio sahihi, tunaenda kukutana na changamoto ya mifupa.
Ni kubwa. Mm.
Japokuwa kwenye mifupa kuna changamoto nyingi, lakini pia ulaji wa nyama nyekundu unaweza kusababisha tukapata changamoto ya nini?
Unachangia
Ya mifupa. Lakini hapa kwenye mboga mboga ambayo tuliambiwa tupate kwa kiwango kikubwa, sisi tunapata kwa kiwango kidogo.
kidogo.
Kwa hiyo kama tunapata kwa kiwango kidogo, tunaweza sasa kupelekea ile kinga zetu kushuka, lakini changamoto sasa za hizo mavimbe kwa wanawake
Mm.
Mm.
iko pale, kwa sababu broccoli tukianza kuuliza sisi wenyewe hapa, broccoli mnazikula wapi? Mkienda kwenye mashughuli mnakuta broccoli wamewapangia, lakini mnaziandaa.
Ah, nimeshaona kama Mwalimu Nyerere anatuwekea mahoteli makubwa tunafanya.
Hapo sasa.
Sasa mimi ninachokifanya, nikishachukua chakula changu, yale matunda naona nikiona yale majani majani, ninachokifanya napita zangu hivi
Uyaelewi ni manini hayo?
Unapitia huko.
naondoka.
Ukajua ni urembo wakati.
Wakati wanashauri kwamba ukienda kwenye nani meza ya chakula umekuta umewekewa chakula.